Chache baada ya Rais William Ruto kuvunjilia mbali na kuyapendekeza majina kadhaa ya mawaziri watakaopigwa msasa na bunge la kitaifa, ikiwemo jina la aliyekuwa gavana wa kwanza wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya. Sasa hisia tofauti zinaendelea kutolewa na wakazi wa kaunti ya Kakamega kuhusiana na pendekezo hilo la Rais William Ruto kumpendekeza gavana Oparanya kuwa mmoja wa mawaziri katika baraza lake.
Oparanya ni technocrat, najua anaenda kusaidia sana pakubwa hapa kwetu Kenya, na atasaidia vijana Gen Z, atawa involve kwa kila kazi vile alikuwa anafanya akiwa governor hapa Kakamega County.
Oparanya ni mtu unaweza ukaweka mahali hata kama umemfunga macho na matokeo inatoka. Oparanya is a performer. Tunapenda Oparanya, tunampenda Oparanya na atafanya kazi, ataamsha hiyo ministry.
Hongera sana President wetu William Samoei Ruto kwa kuona mtoto wetu Wycliffe Oparanya kumpatia kazi katika ofisi. Nataka nikwambie kwamba umepata jamaa mchapa kazi. Yes. Umepata jamaa mwenye alideliver Kakamega. Yes. Umepata jamaa mwenye alifanya maendeleo Kakamega. Yes. Umepata jamaa mwenye anajua wamama. Yes. Umepata jamaa mwenye anajua youth. Yes. Umepata jamaa mwenye anajua wajane.
Nataka niwahakikishie His Excellency William Ruto, sisi tumefurahia, lakini the award of the best CS in this country iandae kwa Mheshimiwa His Excellency Oparanya.
Kwa mujibu wa wakazi wa kaunti ya Kakamega ambao wamefanya matembezi mjini Kakamega kabla ya kuhutubia vyombo vya habari, walionekana kuishabikia hatua hiyo ya Rais William Ruto kumpendekeza Wycliffe Oparanya, wakimtaja Oparanya kama mtendakazi na hivyo kumshukuru William Ruto kwa kumteua katika nyadhifa hiyo.
Tunachukua hii nafasi kuambia rais, ulifanya kazi mzuri kuchagua Oparanya. Oparanya wakati wa Kibaki alifanya kazi mzuri, mambo ya Vision 2030 na kazi ingine. Yeye amekuwa gavana Kakamega County, tumeona kazi yake.
We are fully in support and we know Mr. Oparanya has no stochastic behavior. Yes. His behavior is focused. Exactly. We saw it when he was the minister for planning, and Kenya saw what he did. Yes. It was excellent work.
Tumefurahi kama wamama kwa sababu tunajua hii kiti amepewa kwa CS ya cooperative, wamama watafaidika kwa vyama vyao na maneno mengi. Hata wajane wamefurahi katika kaunti hii.
You have gotten somebody who will help the whole country because he has been there as a minister for planning in the community in Nairobi, for the whole country. Also, Oparanya amekuwa Kakamega kama governor for 10 years.
Oparanya ni kiongozi shujaa, atatuongoza na kila kitu ambayo utapea Oparanya ataletea watu wa Kakamega. Kakamega oye!
Licha ya kuonekana kutofautiana katika semi zake na Rais William Ruto na haswa kuonekana kuegemea upande wa GNC, naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula amejitokeza wazi na kuunga pendekezo la Rais William Ruto kumpendekeza Wycliffe Oparanya kuwa mojawapo wa mawaziri wake, akionekana kucheza densi ya viongozi wenzake wa kumshabikia Rais Ruto ukizilinganisha na semi zake za hapo awali za kumshinikiza Rais William Ruto kulitupilia mbali baraza lake.
I was blowing hot because I was supporting the Gen Zs. They were demanding for accountability of the national resources, both at the county and at national level. And I still retain that stand. My only comment is that we welcome the appointment of Oparanya. When your brother is in the government, you feel happy. It's an all-inclusive government. But previously, Kakamega did not have a cabinet secretary. We are in opposition. But now we are happy we're in the government.
We have a CS.
We have a CS.
Politics is interest.
Politics is interest. That's why I was playing hot and cold. It's about interest.
Now President Ruto is scratching our back.
He's scratching our back.
We have to let the back. Yes. President William Ruto has now come to Kakamega County to scratch our back.
Scratch our back.
Anaachilia mkono.
Wa hivi karibuni kushabikia hatua hiyo kwa mara nyingine ni gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa akiwa katika ibada ya Jumapili katika kanisa la Happy Mission eneo bunge la Matungu kunakiko kaunti ya Kakamega, akisema Oparanya ana uzoefu katika masuala ya hesabu na hivyo kupewa wizara hiyo haitakuwa panda mchongoma kwake.
Na mimi nashukuru sana kinara wetu Raila Amolo Odinga kwa sababu mzee alionelea akaona ya kwamba lazima tusaidie nchi hii ili vijana wetu waweze kupata kazi tukiwa na amani.
And that is why sisi kama viongozi, haswa mimi kama mwenyekiti wa chama cha ODM Kakamega County, naendelea kuunga mkono juhudi ya kinara wetu ya National Dialogue ili tupate suluhu ya kudumu in matters national development. Na wale ambao walichaguliwa haswa kwa chama chetu cha ODM kujiunga na cabinet ya William Samoei Ruto, akiwemo aliyekuwa gavana wetu Wycliffe Ambetsa Oparanya, tunawaunga mkono and we wish them the very best. Mambo ya kupigwa msasa ile ambayo itafanyika next week, tunaombea waweze kufua dafu ili waweze kufanya kazi.
Licha ya baadhi ya viongozi kutoka uliokuwa mkoa wa Magharibi kupendekezwa katika baraza la mawaziri kwenye serikali yake William Ruto, baadhi ya viongozi akiwemo katibu wa chama cha ODM Edwin Sifuna, katibu wa chama tawala cha UDA Cleophas Malala, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya, seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi wanasema bado hawataunga vinara wao mkono katika azma ya kufanya kazi na serikali ya William Ruto.
Some solutions to some of the issues. So we are not interested in attacking anyone. We just want to consult amongst ourselves and see if it is possible for us to offer some solutions to the problems. No, I don't need the blessings of anyone to meet my brothers. These are the people who will bury me if I die. It's not about the party. These are my relatives. You are telling me I need an okay from who to see my brother, and he's telling me about my farm at home and how my maize is doing. That's not the right question, Leto. Ask a proper question.
No, we don't need the blessings of our parties. We said we met here from both divides of the political sides, and we came here with a common interest to discuss matters of our community. And when you are discussing matters of your community, a problem that affects the child in Bungoma is the same problem that affects a child in Mumias, and therefore it cuts across. And therefore we said we will put our minds together to get a solution for our people. And we are saying that as leaders who are leading our community right now, we must be on top of the things. We don't want to be following our people. We want to lead our people. And we said we are going to consult our people, we are going to talk to our people so that we can get an amicable solution to the problems that are facing our community.
The problem coming. Because it's local. We're starting from the local county. But watch this space.
Wale viongozi wanajitokeza sijui kuanza kupinga nini, au ni mabwenyenye. Sisi huku chini tumesema tuna approve uongozi wa Wycliffe Ambetsa Oparanya, na sisi hiyo kiti tuko nayo na tumesema tunaunga mkono hiyo kiti, tunampenda tufanyie kazi.
Licha ya vinara wa Azimio One Kenya kuwa na msimamo wa kutofanya mazungumzo na serikali iliyoko mamlakani, matamshi ya kinara wa Azimio Raila Odinga ameonekana kukinzana pakubwa na vinara wenzake katika muungano huo, huku Kalonzo Musyoka, George Wajackoyah, Martha Karua, Kioni na Eugene Wamalwa wakionekana kushikilia msimamo wao wa kutofanya mazungumzo na serikali ya Kenya Kwanza.
Mwaka jana tulikuwa tunaongea juu ya mambo ambayo hao jinsi wanaongea juu yake. Gharama ya maisha imepanda, mambo ya ushuru imekuwa juu zaidi, vijana hawana kazi, unemployment, vijana hawana kazi yoyote, wamesoma wako na certificate na kuna kazi. Mambo ya ukabila, ubaguzi ya ukabila, tribalism imezidi zaidi. Kijana amesoma lakini hakuna certificate, achukuliwe kwa sababu jina yake inaanza ni Mutua, mwingine ni Wanjala, mwingine ni Onyango na kadhalika, mpaka uwe fulani bin fulani niingie pale ndani. Haya yote tulikuwa tunasema hatutaki kuona hapa. Ufisadi imezidi katika taifa letu. Wengine majuzi juzi walikuwa ni mafukara, sasa wamefyonza damu mpaka wamefura kama kupe. Haya yote tulikuwa tunasema tunataka watu waongee juu ya mambo hayo ili kuwe na uelewano, sio kwenda kuombaomba. Hatutaki kuombaomba. Sisi tunasema kabla hatujaanza mambo ya hata kuunda serikali, mpaka kuwe ni watu waelewane.
Hata mkifanya mazungumzo mara 20, dialogue 100 times, it will end up with nothing, ndugu Raila. Kwa hivyo first of all, kuna nia jameni, Ya Wakenya kufanya dialogue. Nani ako tayari kwa mazungumzo na Monday? We first of all, hata Gen Z mnawatoa wapi? Wangapi? Mnajua they are fearless, they are faceless, they are leaderless. And yet they have detribalized Kenya for real. What, ndugu Raila, you tried to achieve last year, hawa vijana wetu, and they are not children, don't call them children. These are youthful leaders. They have decided to do away with corruption in real time.
Zakayo tawe. Wamesema Zakayo aende asiende? Wangapi wanasema Zakayo aende? Nione kwa mikono. Wamesema Zakayo ashuke asishuke? Wangapi wanasema Zakayo ashuke? Bungoma, vile Jack Wanami Wamboka amesema hapa Bungoma, tumesema Ruto tawe.
We shall not sanitize Ruto, and therefore there is no way, there is no way, there is no way, there is no way, there is no way we are going to sit with Ruto and speak with him.
Swali ni iwapo kizazi cha Gen Z kitakubaliana na pendekezo alilofanya Daktari William Ruto au atarejea barabarani kushinikiza serikali hiyo kung'atuka mamlakani jinsi wanavyosema. James Shitemi, kaunti ya Kakamega.